Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi amehimiza matumizi ya nishati safi ya kupikia ni kitu cha lazima katika wakati wa sasa. Hivyo amewasisitiza wananchi kuachana na matumizi ya kuni na mkaa na badala yake watumie gesi.
Dkt. Mwinyi amesema katika kupunguza athari za mazingira na athari za kiafya ni lazima matumizi ya nishati yabadilike, kitu kitakachosaidia kudhibiti mabadiliko ya tabia nchi na kuweka mazingira salama.
Eneo la Mangapwani serikali imelitenga kwa ajili ya bandari jumuishi itakayohusisha bandari ya mafuta na miundombinu ya kupokea na kuhifadhi mafuta na gesi pamoja na bidhaa nyingine. Na hapa ni katika uzinduzi wa bohari ya gesi inayomilikiwa na kampuni ya Oryx Gas katika eneo la Mangapwani iliyozinduliwa na Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi. Amesema kuanzishwa kwa hifadhi ya gesi visiwani Zanzibar itakuwa ni chachu ya utekelezaji wa mpango mkuu wa matumizi ya nishati safi ya kupikia wa mwaka 2024-2034.
Matumizi ya nishati ya kisasa ni jambo la lazima kwa wakati tulionao, kwani kila mmoja amekuwa akishuhudia mabadiliko makubwa ya tabia nchi ambayo kwa kiasi kikubwa yanasababishwa na matumizi ya nishati zisizo salama kwa mazingira, ikiwemo matumizi ya makaa na kuni. Nishati hizi zinazalisha hewa ya kaboni kwa wingi pamoja na kuchangia ukataji ovyo wa miti.
Kwa zaidi ya miaka 20, Oryx Energies imewekeza katika maendeleo ya tasnia ya gesi ya LPG katika taifa kwa ujumla. Kampuni yetu ni mwanzilishi wa soko hili na imewekeza zaidi ya dola milioni 100. Imetengeneza mamia na maelfu ya ajira ya moja kwa moja.
Aidha, Dr. Mwinyi ameomba makampuni ya gesi kutafuta namna ya kuweka bei nafuu ya gesi.
Gesi mimi ningependa kuwashauri kwamba wapunguze bei. Maximum kwa uchache kidogo ingetokea japo shilingi 18,000, 19, 17. Kwa kidogo ingekuwa angalau.
Kwamba ni gesi ni vigumu sana kubadilisha, ni hela nyingi kidogo. Tunaiomba serikali iingilie kati kwenye makampuni nini na nini yote ili ipunguze kidogo bei na hata sisi watu wa chini tuweze kutumia vizuri gesi.
Niyaombe makampuni ya gesi kutafuta namna ya kuwezesha kupatikana gesi kwa bei nafuu zaidi ili wananchi wa mudu bei ya bidhaa hii kwa matumizi ya kupikia.
Uzinduzi wa nishati safi ya kupikia kutawasaidia wananchi kupata nishati hii kwa haraka na kuondokana na matumizi ya kuni na mkaa. Kutoka hapa katika bohari ya gesi, Mtumwa Saidi, Azam News.